Nyumba ya Mzee Ngoi iliyopo maeneo ya Msewe jijini Dar es Salaam imeteketea yote kwa moto pamoja na vitu vilivyomo ndani ambavyo ni vya wapangaji ambao walikuwa wakiishi hapo. Ayo TV imefika na kuzungumza na viongozi wa mtaa pamoja na wahanga wa tukio kubwa, wakipeleka lawama zao kwa zimamoto.
Na kwa majina naitwa Maria Thomas Mrimba, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Msewe. Ilikuwa mnamo muda wa saa 3:30 mimi nikiwa kwenye tafrija ya kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, niko na wanachama, nimekaa kule nikapigiwa simu nikaambiwa kuna moto, kuna tukio la maafa ya moto umetokea kwenye maeneo ya Mzee Ngoi. Mimi ni mjumbe wa eneo la zoni yangu, hii ni zoni yangu mimi. Basi pale pale mimi kabla sijaja kwenye tukio, nikachukua simu yangu na kupiga kwanza kwa polisi Kimara, nikampigia afande hawa. Afande hawa akanionyesha ushirikiano, akawapigia simu polisi na pia tukawapigia hao wa zimamoto. Wakati tunatafuta zimamoto unapigia zimamoto unakuta unapiga nyimbo ya taifa tu kama mara tatu kama mara nne. Nikajaribu kuambia wananchi na wakaendelea. Basi mimi nikachukua pikipiki nikaja kwenye tukio. Nilipofika hapa kwenye tukio nilivyofika tu nikakuta bado moto mkali sana na ni mkubwa. Nipende kushukuru sana wananchi walichokifanya. Nilipofika hapa nikaenda kutafuta kwanza wahanga, lakini wahanga walikuwa wamekaa mbali. Nikaja kujua nini tatizo la moto. Tatizo la moto lilitokea kwa wanafunzi. Hii nyumba ina vyumba 6. Huyu mmoja mpangaji mmoja alichukua vyumba vitatu. Nyuma kuna wapangaji wanafunzi ambao watatu. Kwa hiyo kwa chumba kimoja cha mwanafunzi kilichotokea na tukio nafikiri ni gesi ikawa imelipuka, kwa maelezo ambayo niliyapata. Nimefika hapa nikapata maelezo, ndo tukatoka tukaenda kwenye matukio. Lakini kabla sijafanya hivyo nikapigia hawa watu wa media na washukuru sana wamefika, na pia nipende kuwashukuru watu wa polisi hao wa Gogoni. Nilipowapigia wakasema wao wako Gogoni, lakini wamefika chapu kwa haraka. Pia napenda kupeleka malalamiko yangu kwa niaba ya wananchi wangu wa Msewe. Hili ni tukio la pili. Ninafikisha shutuma na hujuma hizi kwa zimamoto. Zimamoto kiukweli hawatutendei haki. Hawafanyi haki kabisa. Kwa sababu unaweza ukawapigia simu, jamani kuna tukio sehemu fulani, kuna mara tukio la kwanza lilitokea kule upande wa pili kwa Mama Oswald, nyumba iliungua. Tukawapigia karibuni saa nzima, zimamoto nafika, wananchi wameshazima ule moto. Leo hii pia imetokea hilo tatizo hilo. Moto umetokea karibuni saa nzima. Mpaka sasa hivi unavyoona zimamoto hawajafika, wamefika wanasema kwamba amegoma, nani gari imegoma. Kiukweli hiyo kitu huwezi kumwambia mwananchi yoyote. Sasa hivi wananchi wamechukua mpira. Umeona? Kama mnavyoona wananchi wamechukua mpira, wameweka na sasa hivi bado wanaendelea kuzima. Lakini zimamoto hatujawaona, wanatuambia kwamba gari limegoma, limegoma kwamba kupita njia haifai. Sisi tungeona kama kiongozi wa serikali ya mtaa, mimi nilikuwa napenda zimamoto leo hata wangebomoa nyumba ya mtu, tujue kwamba wao wamekuja kwa ajili ya kuokoa hawa watu waliokuwepo. Lakini hakuna, wamesimama huko. Kiukweli tunapaza sauti zetu kwa niaba ya wananchi wa Msewe. Zimamoto, shutuma zetu na hujuma zetu tunawapelekea nyinyi. Labda nyinyi mngekuwa mmefika kwa wakati, kiukweli labda kuna baadhi ya vitu vingeokolewa. Lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, hakuna mtu yeyote aliathirika wala mtu kupata matatizo. Lakini baadhi vitu vyote hakuna kilichookolewa hata kimoja zaidi ya wanadamu ambao wameokoka. Mimi nasema ya kwangu ni hayo. Jamani, zimamoto, wananchi wa Msewe wanawalilia nyinyi wote. Niko kwa niaba ya wananchi wangu. Asanteni.
Naitwa Asante Rabi Masawe na nina kanisa baada ya nyumba hii inayoungua na kanisa hapo. Nikiwa ndani nilisikia mlio mkubwa sana, watu wakaniambia majambazi hao, lakini nikatoka nikakuja kuangalia, watu wakaniambia kanisa linaungua. Nilipokuja kwenye kanisa nikakuta sio kanisa, kwa ule mlio ulikuwa ni mkubwa mpaka mabati yalipiga kelele. Ina maana ule mlio ulikuwa ni aina ya gesi, ule ni mtungi wa gesi ulivyolipuka. Sasa baada ya kuja hapa, kinachosikitisha sana, na ni muda mfupi tu nyumba nyingine imeungua Msewe, na barabara iko clear na magari yanafika hapo, lakini ukipiga simu Kuna milio ya taifa, ya wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika. Sasa tunashindwa kuelewa hawa wanafanyaje kazi zao, na sioni maana ya wao kuwepo. Kwa kifupi tu, labda ningefikiri ni shauri serikali iangalie kwa namna ya nyingine ya kuweza, kwa sababu kila moto unaowaka vitu vinateketea, nyumba inateketea kama mnavyoona hapo, vijana ndio wanazima. Sasa kama tutaendelea hivi kila siku, karibuni hapa, hii nafikiri ni ya tatu, karibuni hapa katikati hapa ulitokea moto, hawakupatikana, piga simu haiti kabisa. Hii ya juzi hapa haijaisha hata miezi 4 iliyoungua hapo, wamekuja saa ya mwisho karibu, yani kama masaa mawili. Hii hapa leo kila mtu amepiga simu, simu nayelia ni nyimbo za taifa ndio zinaita. Sasa sisi wananchi tuishije? Inasikitisha, kwa sababu chombo kile kimewekwa kwa ajili ya wananchi na kimewekwa kwa ajili ya kuokoa wananchi. Sasa leo kama hali hii ndivyo ilivyo, labda tuwenge tuambia sababu na tatizo lililoko. Wakati huu kila siku rais anabadilisha viongozi hao wa kwenye idara hiyo, na tunaona.
Mimi naitwa Amani Anania Mwakitalima. Kwenye tukio la moto, mimi ni muhanga wa hili eneo.
Na unaweza kutuambia wakati tukio linatokea ulikuwa wapi au taarifa umezipataje?
Taarifa mimi baada ya kurudi kutoka ofisini, nilikuwa nimefika hapa nyumbani, nikawa nimetoka tu kama dakika chache kwenda dukani kwa ajili ya kuipata mahitaji. Nilivyorudi nikakutana na jirani, kuna mtu anazoa mchanga, anasema kuna moto moto. Nikauliza moto unatoka wapi? Akasema moto unatoka upande wa pili wa nyumba, sio upande wa kwangu, kwa sababu nyumba ni moja, lakini moto umetokea upande wa pili wa jengo. Basi baada ya hapo ikabidi niende ndani kwenda kuangalia usalama, kwa sababu kulikuwa na watoto wadogo. Ikabidi niende ndani kaangalia usalama wa watoto wako wapi. Uzuri kwamba mama alikuwepo, akaweza kuwatoa kwa haraka. Basi na jinsi mazingira ya ule moto ulivyokuwa, ilikuwa sio rahisi ku control kwa sababu ulikuwa ni moto mkali. Kwa hiyo ilikuwa ni swala kubwa ni kutoka kwa ajili ya kuangalia usalama wa watoto na watu wengine, lakini sio swala la kuokoa kitu.
Kwa hiyo hamjabahatika kuokota kitu chochote au kuokoa chochote?
Hapana, hatuweza kutoa chochote. Sana sana nilikuwa nimepaki gari hapo nje, nilichofanya ni kuingia ndani kwa sababu kulikuwa na moshi. Niliingia hivyo hivyo kwa ajili ya kuchukua funguo, kuweza kuitoa tu gari, lakini vitu vingine vyote vimeungua.
Kwa gari lakini haijaguswa na moto.
Haijaguswa na moto.
Na vipi kwa upande wa majirani zako? Umeweza kuwaona labda kama ni wazima?
Hapana, siwezi, sijui kwa sababu katika tukio la moto kila mtu anaangalia usalama wa kwake. Kwa sasa siwezi kujua kama nafikiri itakuwa wazima. Kama kungekuwa na issue yote tungeweza kujua.
Na wakati unaingia ndani kuchukua funguo za gari, moto ulikuwa umeshaingia kwenye upande wa nyumbani kwako?
Hapana, moshi mzito tu ulikuwa umejaa ukitokea upande wa pili.
Asante sana.
Haya.